Yapataka paendelee.
Hey, hey. Jamani, yani mimi nakutafuta muda wote, nakutafuta wewe tu. Nimeenda kule kwa Masabuda sijakuona. Kule kwa mwanangu alo sijakuona. Kumbe uko hapo unatanga tanga. Hey, angalia hata kama mwanamke anakokatangia. Hey. Hata kwani haka mimi kana nizidi nini haka? Haka. Mnaweza hata kakashika hivi haka. Hey, kama weupe na mimi si ninao. Ninao hata mimi weupe hata kama nanizidi kidogo lakini sio mbaya. Na mimi weupe ninao. Ndio. Au kwa sababu ameweka manywele ya kizungu. Wewe leo tunaenda wote nyumbani hapa.
Uende na nani? Wakati unanisimanga simanga, unaniambia mimi niongeze maumbile ya chini, mimi ilikuwa inaniuma. Na nimetafuta ambaye mtu tunaweza tukaendana maumbile yangu yakaenda sawa na kwake.
Sasa mbona unaanza sasa?
Ina maana hii ndio ile bibi uliokuwa unaniambia.
Ananiambia eti niongeze mjombilo wa utoshi.
Sasa mbona unaanza kutoa siri za familia na wewe?
Kama unajiona wewe unaandaa usitake kuharibu watoto wa watu. Zawa kwako afu mwambie ongeza ulionao hautoshi, kama unaona kitu rahisi kuongeza mjombilo. Mama zima una hata haya kwa watoto wadogo kama watafuta kitu gani wewe? Ujana wako umeula wapi huko? Mashavu yamekuning'inia uje umtafute mtoto kama huyu ukataka kumpalazi kumpalana tu mtoto mdogo kama huyu kisaga. Uone aibu wewe mwanamke, una haya.
Anipe radhi mara ngapi?
Eh?
Kashanipa radhi huyu.
Unamvulia nguo mtu kama huyu kweli?
Jamani.
Siku ya kwanza kaninywesha pombe kanibaka.
Hapa ndo ninapoamini kwamba kuna wazee nao, kuna wazee ambao hawana akili afu nao wamezeeka vile vile. Mimi nikajua tu kama mtakuwa mna busara, eh? Hata niseme nakuja kukuomba ushauri, nakuja kukuomba ushauri gani wewe mwanamke usiokuwa na aibu wewe? Mwenye sura kama kidonda, una kichwa kama papai iliyoharibika mbwa wewe, unakurupuka titi. Nimekutafuta siku kwa nani? Umtafute wa nini? Katafute wa saizi yako wa kutoka naye, lakini sio huyu. Utakuja kufungwa na Jamhuri ya Serikali ya Muungano wa Tanzania.
Kwanza kilichokuwa kinaniuma alikuwa ananionga sana, ananionga anapitiliza. Mimi leo ikawa inaniuma, kwa nini ulikuwa unanionga unapitiliza?
Haina bureki kwani? Eh? Hivi leo ni siku yangu ya kufa au siku yangu mbona mikosi mingi jamani na gundu au sijaoka didi leo.
Ndio ukome, katafute saizi zako hawa watoto wadogo, achana nao, kutaka kumpalazi tu mtoto wa watu inahusu.
Hey, sasa wewe ndo usinichambe. Unanitishia nyao mimi. Unanitishia nyao mimi. Mimi sawa kutishiwa nyao. Kwanza mimi hata mwenyewe nina mwanaume wangu. Usinisumbue. Alafu na mimi unajua Hebu fungua huko bana na wewe. Fungua mwenzako nataka kufa. Jamani leo nuku sina mikosi yote ipo kwangu jamani.
Wewe nani leo kakwambia urudi?
Fungua nimekuletea kitu yako nilikuwa nimeenda kuipasha moto.
Shoga yangu Tipa unaijua?
Habari yake ninayo.
Unaijua vizuri.
Habari yake ninayo vizuri sana.
Ishai kukuta shughuli yake?
Nishapiga show yake, show zake ni za kibabe. Jamani wanaume, naomba niwaambie, hii ni habari njema. Mchezo wa T-Power mpo, eh? Inakufanya unamfikisha mke wako kileleni. Hata mara tatu mpaka mara tano, ashindwe yeye tu na nguvu zake za miguu. Lakini inakufanya wewe mwanaume unaonekana unaleta heshima ndani ya ndoa. Na sio kwamba tujamaanisha kwamba nguvu hamna.
Nguvu unakuwa nayo mwanaume, ila pale inakuongeza maradufu.
Tena.
Wewe unapoishia hapo hapo tu, Tipa poda inakufikisha mahala husika. Ili mwenzako naye alizike.
Na kuna namba mbili tu zinazopatikana.
Ndio.
Mbili tu. Hazijazidi. Ukiokota nyingine huko umetapeliwa. Mbili tu jamani. 0756. Upo tena nisikiza 0756. 52 35 64.
Na nyingine 0718 39 11 73. Wewe ukishaachalize mwenzako unaweza kumfikisha mpaka Mbeya kwa kutumia Tipa poda.
Mambo ya Tipa poda.
Piga kelele kwa Tipa yake wewe.
Kwa Tipa yake wewe.